Do you know what happened? When this guy came to Jesus, he reported the disciples while they were there. And Jesus rebuked them in front of this guy. Jesus rebuked them in public. But the Bible says they were not offended. Because immediately Jesus called for the child, rebuked the demon, and left. But after everything settled down, the Bible says that in Matthew 17:19, then the disciples came to Jesus privately and said, why could we not cast out? Lakini nawaambia, I'm not blaming you for not being able to cast out those demons. Eh? This one deserves prayer. And now, this was the issue that made you not able to cast out the whoever, this kind does not just go out except. This one you will be able to discover because you discover your issues. Mimi sijui kwenye ulitoka, hali zako unazijua ni we. Na ndio maana mimi I cannot miss a Sunday service in my life as long as I'm strong, because I know there are some things that happen to my life except tangu I give my life to Jesus, I have never missed a Sunday service. You know, we are having a generation that you cannot tell them the truth. You cannot rebuke them. You are rebuking them to help them. You are hearing they are at home. They are not coming to church. Hallelujah. But the Bible says that Jesus' disciples, they took it as a positive challenge. And after everything has been done, they did not have the ego. They did not have the pride. That's how people start like calling each other. Anatuambia nini? Kwani hata mimi sinaweza hubiri? Kwani hata mimi? Kwani hata mimi siwezi nini? Kwanza siku hizi mapasta. Mapasta ni pesa. Alafu namuuliza, ni pesa ngapi wewe ile umeshatoa ikakuguza ukatolea Mungu? Muulize tu, wewe ni pesa ngapi? Kwanza mapasta pesa. Na hata ile pesa tunatoa sisi ni mingi kushinda hata ile watu. Na ndio maana watu wanabarikiwa. Hawakuwa na kiburi. They swallowed their pride. They swallowed their kiburi. Wale watu meza kiburi. Niliwaambia siku moja, my brother and my sister might not might know. Mimi nilikuwa mkalimani kule kwetu Geshagi. At some point a youth, I was in church. I was interpreting to another man of God that was very tough. Unajua sisi tulilelewa imani. Mimi nililelewa full gospel in a very tough environment. Haikuwa ya mchezo. Haikuwa ya mchezo, my friend. Nilikuwa nikikarimania pastor, anasema hivi, nasema hivi, anashika microphone na ni ile ya waya, ni kama rungu ya Kimasai. Anasema, nakuambia useme venye. Ananipiga hapa mpaka nundu inatokea na ni mbele ya watu. Nashikilia machozi namna hii. Na anahubiri na Kikuyu, ni tafsiri na Kiswahili. Akiingia Kiswahili, ni tafsiri na Kikuyu. Nashikilia machozi. Na the next time nitakuwa kwa ibada ya katikati ya juma. I will be there on Sunday. The people that you see, families, women and men that persevere hardship, hata troubles in the church, angalia kesho yao. Maana we are not even other people because it has been excellent. Even them sometimes they might see some issues in the church. We persevere in issues. It's not that they are not trouble. Troubles are there. Hata kesho, hata hii mwaka labda tukimaliza maombi kutainuka tena ingine. Basi kutakuwa ni kiupepo. Kinainuka, kinabeba wengine, wanaenda. Kinainuka, kinabeba wengine. Hallelujah. Lakini kuna wale ambaye wanasema ya kwamba we are established.
Hear you singing. I want you to raise your voice. If you know how good He is in your life. Oh yes, Lord.